Good people, karibuni sana guys. Kuna huu msichana ako hapa anaitwa Lucy Mboke, na huu msichana acheni niwaambie, mapenzi imemgeuka, imemgeuka guys. Siku hizi yani, mkipendana na mtu ni ile tu mpendane, mkiachana anaenda kutafuta kitu yenye itakumaliza, ama yeye mwenyewe anakuja anakumalizia. Huu msichana anaitwa Mercy Mboke, amekuwa pale Kisii Polytechnic na alikuwa anaishi Jogoo Estate pale Kisii. So huu msichana boyfriend yake anaitwa Steve alimpigia simu, naye huu msichana akamwelcome kwa nyumba, na venye sasa walikuwa pale kwa nyumba, venye inasemekana majirani yani walisikia makelele, na venye walienda kuangalia walipata Lucy kama ameanguka chini, na venye walimwangalia wakaona ni kama amekufa. So waliripoti direct kwa polisi 'cause alikuwa amedugadugwa visu za shingo na huo kijana anaitwa Steve alikuwa amemduga na he's just 25 years, imagine 25 years just. Alikuwa amemdunga kwa shingo, mwili yake ilikuwa imelala hapo. So huu kijana after kumuua, imagine alijifungia, hata hakujua aende wapi, cause unasikia alikuwa ametoka in another county akaenda Kisii. Sasa hata hakujua atoroke aende wapi, alijifungia kwa nyumba. So venye alijifungia kwa nyumba, watu wakakuja. Si mnajua mtu tu akifanya kitu kama hiyo, raia ikikuja pale, Kitu yenye huo mtu anapata tu, it's just mob justice. Yani huo kijana alichapwa, but bahati nzuri polisi wakakuwa wamefika. So venye polisi walienda pale, walipata huo kijana ako hali mahututi, wakamchukua wakampeleka hospitali, alafu wakachukua mwili ya Lucy na kuipeleka mochari. Watu wangu, mochari yenyewe inaitwa Kisii and Training Referral Hospital. Huko ndio walipeleka mwili ya Mercy, imagine. Aki watu wangu, yani stori hizi za kuuana yani zimekuwa ni kama like yani ni kama kitu watu wamezoea. Mkikosana tu na mtu, the next step ni kumuua, the next step ni kumfanyia kitu mbaya. By the way, hata hatujaenda sana, kuna ile story ya huyu msichana alikuwa anaitwa Mercy Momanyi. Huyu msichana si alikuanga tu huko Kisii, mwenye alikuanga boyfriend yake alikuanga US. Boyfriend yake kukuja kukosana tu kidogo, boyfriend akachukua maji na akammwagilia. Story yake nayo ili trend ikatrend ikatrend. Sasa huu tena ni mwingine. Na kila siku Kenya, imagine watu wanauana. Acheni niwaambie, kwa hii dunia mimi kitu yenye na believe huwa na believe hivyo. Unaona, mkiachana na mtu leo, muachane kabisa. Kama wewe ni mtu unajijua na mtu mwenye unajitambua, yani wewe ni mtu that you know unajijua, nakwambia focus with life, focus na life kabisa. Mkiachana na mtu, we muache tu roho safi, focus with life. Nakwambia kuna time itafika utaanza kufikiria, ai, huyo jamaa, huyo demu hakuwa hata hakuwa type yangu. Imagine inafikanga mahali kama hapo, unaanza kuona ukweli hata mwenye yani hata mpaka sometimes unajiuliza, ai, kwani nilikuwa nimefungwa macho? Nilikuwa nimefungwa macho nikichukuana na huo mtu? Yani kwani sikuwa najipenda? Mtu anakujanga kurealize hivyo, but the moment you are in pain huwezi jua hivyo. Na ndio I'm here kukuambia, the moment umeona mmekosana na mtu, just know there is tomorrow, and tomorrow is beautiful. It's very beautiful, more than today. Wewe unakaa ukijua hivyo. Ukweli today is beautiful, but tomorrow is more beautiful, kulingana na ile force na ile energy utaenda nayo. Unaona, mkiachana na mtu, ai, we mwambie goodbye, huh? Just wave kwa roho safi, say bye bye, acha tuonanange, Kwa mitandao ama kwa magazeti, mtu wangu.
Yeah? Focus na life. Jijenge, build yourself. Acheni niwaambie, siku hizi the more unajijenga, the more una grow, the more yani unaendelea kujibuild, the more una get value, watu wangu, the more you get the value. Unaona saa hizi the more kuna watu wengi nimesikia mtu amefanya kazi, yani ako na pesa zake, ako na standard zake, hata watu huwa wanamuogopa hata kumuuliza. Cause yani ni mtu mwenye ako sawa, hata watu wenye wanamkatia ni watu wenye wanajijua. So it's good we unaachana na mtu tu roho safi. Ukiona kimeumana, ha? Just wave goodbye na roho safi. Na umwambie acha tukue tunaonana kwa status. Build yourself, jijenge. Jijenge. Ya kijenga yake kule ya mawe, eh? Na wewe unajenga, unamuonyesha naweza jenga hata ya vioo, ghorofa, eh? That's the best thing. Mna competitate in life. Na acha nikwambie hakuna kitu poa kama hiyo. Unaona the moment mumeachana na mtu, umeenda roho safi, yani umeenda tu, yani umeona tu si ukweli yeye huyu mtu amekutenda. Ukweli kabisa, kama maybe ukijana, huyu msichana maybe alikuwa amemtenda, maybe alikuwa amemcheat. You never know. But kama alikuwa amemcheat, huyu kijana kama angeenda roho safi na amwave goodbye, hangekuwa hata na mashida. Saizi huyu kijana anaenda jela, anaenda jela juu ya nini? Ataenda akae huko, I regret all his life. Mi sijaiona mtu mwenye ako pale. Tumeona hizi story mingi sana za watu wenye wako jela. Sijaiona mtu mwenye ako pale akisema, I wish. Yani anasema, wengi wanasema I wish. Sijaiona mtu anasema yani nafurahia tu nilifanya hiyo kitendo. I'm happy nilimuua. I'm happy nilimchoma. I'm happy nilimkatakata. Sijaiona mtu mwenye anasema hivyo. Kila mtu anasemanga I wish I knew. Na unasikia wengi wakisema, woi, kama uko hapo nje, usijaribu kufanya kitu kama hiyo. Jaribu kuzuia hasira. Acheni niwaambie watu wangu, the moment mmekosana na mtu, hasira zinakuanga juu. Take your time ujifikirie kwanza. Call your friends, eh? Ile time unasikia pressure iko juu, ongea na marafiki. Call people, waambie chenye una go through. Watu wengi wameenda through mambo mingi sana. Hata sometimes ukipigia mtu unamwambia, oh, huyu girlfriend yangu alinifanyia hivi, amenifanyia hivi, utapata mtu mwenye amekwambia calm down. Si wa kwanza ku go through that. Hata mimi niliendea hivi, watu wengi wanaendea hivi, wameamka, wamejijenga, wako na familia. Try to talk to someone, ongea na mtu. Cause ukikaa na hiyo uchungu ndio unaona mpaka huyu kijana ana nini, anaenda mpaka anaua msichana. Sometimes unajua inakuanga uchungu, wewe ukisikia kulia, yani mkiachana na mtu, if you feel you can cry. Acheni niwaambie, unaona mimi sasa, mimi kwangu, mimi mtu akinikosea nilie, hiyo kitu inatokanga. Yani inatokanga tu roho safi, yani nasikia yani sina hiyo kitu. But unaona nikikaa na mtu mwenye amenikosea nikose kulia, yani ni feel ile uchungu ndani, nakaanga hivi, nasikia hiyo kitu inaniuma. So it's good wewe ukifeel kulia, just cry, ucry, ulie, ulie mpaka yani utosheke. Kutoka hapo jipanguze machozi, huwezi anguka ukae tu hapo. Jipanguze machozi na uoge vizuri na urudi soko. Like never before. Urudi soko watu wangu. Nakwambia ni watu wengi saizi hata wanaolewa, nasikia mtu ameolewa ako na watoto 4, wengine wanaolewa mtu ako na watoto 7. Mi kwetu kwa ushago niliona mama aliolewa akiwa na watoto 7. 7 kids, na wakaishi maisha mazuri sana. Life na life ikaendelea. Hao watoto saizi ni watu wazima. Kuzao hiyo time mimi nilikuwa mdogo. So mimi nataka kuambia tafadhali, kuua mtu it's not the solution. We isiufurahie mtu huyo mtu akikaa mahali anakuona una grow. Unasonga. Yaani huwezi furahia hivyo. Unajua, acheni niwaambie watu wengi like Ukigrow, ama tuseme maybe mkikosana na mtu, ex wako akikuona umejibuild, umegrow, umepata familia, uko na bwana, mko na watoto, wanasikianga vibaya sana. So acha nikuambie, ndio at least ufanye afeel vibaya, kumuua haitafanya afeel vibaya, cause wewe hata umemfupishia maisha yake. Lucy saa hizi hakumbuki mambo ya huyu jamaa anaitwa Steve, hapana. Unaona, yeye amekatiziwa. Sasa mtu mwenye amebaki na shida na stress ni nani? Ni Steve. Unaona? So ndio nakwambia, ndio ufanye mtu asikie vibaya sana kuliko kumuua, jibuild. Build yourself. Wasichana ni wengi, wanaume ni wengi, wanatafuta watu wenye wako serious sana na life. Achana na huyo, tafuta mwingine. Na Mungu atakupee mwingine mzuri sasa kuliko huo, mpaka utasema ai, kwani nilikuwa wapi? Nilikuwa nimefungwa macho nini? Unaona? Especially mtu akikudharau, Mungu na yeye anakujanga. Anakujanga, yani anakupatia kitu ama anakupatia mtu, yani mpaka kila mtu akikuona tu hivi anashangaa, anasema ukweli huyu msichana ali go through, but now here she is. So watu wangu, it's just a word. Pia wewe uko pale, maybe unaweza tuambia kitu, just comment. Tuambie kitu hapo, just comment in the comments, comment below. Utuambie wewe, how do you think? Ni poa kuuana? Do you think mtu akiua mwingine, huo mtu mwenye ameuliwa ako na shida? Hana shida, familia ndio inabaki na shida, yeye hana shida. Life yake at least uwe umemfupishia. So watu wangu, just comment hapo, mtoe maoni yangu, kindly share this video. Maybe inaweza help. Inaweza fikia hata maybe brother yako, maybe alikuwa anataka maybe kujiua juu ya boyfriend, ama sister yako alikuwa anataka kujiua juu ya boyfriend, but inaweza saidia mtu. So guys, nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Kindly subscribe, my returning subscriber, nawapenda sana, asanteni sana. I don't take your love for granted. Thank you so much. Bye bye guys, take care.